Katika wiki ya utumishi wa umma kuna shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri zetu, kwa maana ya halmashauri nne tulizonazo ndani ya mkoa wa Rukwa. Sasa leo tumekusanyika hapa katika hiki kituo cha afya cha Mazwi kwa ujumla wetu kufanya usafi, na huu usafi ikiwa ni kulenga hitimisho la wiki ya utumishi wa umma. Sasa niseme kwamba binafsi nawashukuru nyote watumishi wote kwa jinsi ambavyo mmeweza kushiriki katika zoezi hili. Na kushiriki kwa zoezi hili maana yake inaonyesha ni kwa maana kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunashirikiana kwa pamoja katika shughuli mbalimbali, sio kwa maana ya utumishi wa umma tu, kwa maana ya wiki, lakini pia katika masuala yetu ya kawaida ya utumishi.
Kwa hali ya mwitikio mkubwa, kwa sababu kuna msemo unaosema kama kiongozi inabidi uishi kwa kutoa mfano. Na nchi kama ambavyo viongozi wameonyesha mfano, kiongozi wetu katibu tawala mkoa, mkurugenzi wetu wa manispaa wameonyesha mfano, watumishi ambao ni kuna wakuu wa idara, wakuu wa vitengo wameonyesha mfano, basi nasi tuige huo mfano, tuwe tunajitokeza hususan kufanya usafi katika maeneo yetu, kufanya usafi maeneo ya umma, kwa sababu yale ni maeneo ya umma, maeneo ya wote, tunapata huduma maeneo hayo. Kwa hiyo yakiwa masafi ni faida kwetu na tutaepukana na changamoto za magonjwa ya
Majina naitwa Winifrida Wilbrod Pondele, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka chuo cha Sumbawanga. Serikali inafanya vizuri kwa watumishi kila mwisho wa mwezi kufanya usafi, ni hatua ambayo ni nzuri. Tunaangalia namna ambavyo mazingira yetu yanazidi kuwa masafi, wananchi lazima wataiga kwa sababu wanaangalia kabisa ambavyo watumishi wenyewe binafsi wanaamua kujitolea kufanya usafi. Kwa hiyo na wenyewe wanajifunza kutoka kwao.